E bwana, V Kashera, mwanadada Vanessa ameweza kumjibu Maimartha bwana. Ameweza kumjibu Maimartha bwana hapa kwenye peji ya Maimartha baada ya kuwa ameposti hii habari kuwa V Kashera mzazi mwenzake na Aziz Ki ana ujauzito. Ana ujauzito. Sasa unaambiwa kuwa ule ujauzito kwa mujibu wa Maimartha ni kuwa inasemekana za chini ya kapeti kuwa ni wa Aziz Ki. Unaona bwana, Maimartha bwana amempigia V Kashera wakazungumza naye, na baada ya V Kashera kuona hii habari kwa Maimartha hapa kaiposti, imebidi bwana naye aje afunguke hapa kwenye peji ya Maimartha ambayo kwenye peji ya Maimartha ambapo ameiposti hii habari.
Vanessa, mambo?
Poa, mambo.
Safi mpenzi. Hongera mama Kijacho.
Asante.
Umeweza.
Mungu ni mwema.
Amina. Una akili wewe. Yaani watoto wote unazana baba mmoja, yaani una akili kweli.
Kuna nini kwa ni Maimartha?
Maimartha ndugu yako wa damu kabisa.
Ndugu yangu wa damu.
Jamani, watoto wote baba mmoja au mchezaji mwingine jamani? He. He. Mm-hmm. Kumekucha. Kumekucha, aliyekuwa mzazi mwenzie na Aziz Ki, Vanessa Kashera. Jamani, sasa hivi ana ujauzito. Jamani, unaambiwa Vanessa tayari chuma kimejipa. Na tulivyomuuliza kuhusiana na Aziz Ki hajakataa. Japo wachunguzi wa mambo wa Mai TV wanasema kwamba ujauzito huu huenda ukawa sio wa Aziz Ki, wa mcheza mpira mwingine. Kazi nzito hii jamani. Hata wasikilizaji wenyewe mle mshibe. Ila eleweni tu, mtoto wa kwanza amezaa na Aziz Ki. Hasa kama wa pili anashindwaje? Watatu anashindwaje? Na kama alimweza mcheza mpira Aziz Ki wa kimataifa, atamshindwa mcheza mpira yoyote? Hey, mwamsheni Hamisa alikolala jamani. Mwambieni afuatilie jambo lake, asikubali dakika wala sekunde zimpite.
So kama ambao tunatoka kuwasikiliza V Kashera hapa akaja akatia comment baada ya Maimartha kuwa ameposti hii habari na kuandika, wengine wanasema ni ya shemeji yetu Aziz Ki, wengine wanasema ni ya mchezaji mwingine, nitieni Hamisa Mobetto wangu jamani. V Kashera akaja akasema, Kasheshe unahangaika sana we mama. Anasema Kasheshe unahangaika sana we mama. Huyu anasema kwamba mwagie japo kidogo jamani, kwamba mwagie japo kidogo jamani, umtulize. Si unajua tena Maimartha kwa umbea ni kama njaa na chakula. So huyu hapa anasema kuwa Vanessa amwagie japo kidogo kaumbea. So unajua tena Maimartha ndo kazi yake. Anasema yuko arosto hapo, ana arosto. Anasema umbea kwake Maimartha ni kama njaa na chakula. Huyu akaja akasema wewe sio wa kunificha mimi, nimelia sana Vanessa. Huyu ni Karen Simba, rafiki yake sana Vanessa. Anamwambia wewe sio wa kunificha mimi Vanessa. Kumbe una ujauzito, nimelia sana. Vanessa akamjibu Karen Simba kwa kumwambia rafiki yangu Karen, njoo nipeleke kliniki anti. Huyu akaja akasema Vanessa, mwache please na ujauzito, kwamba mwache please na ujauzito wangu, mtoto wangu ajae, sitaki umposti na wala asijulikane. Maimartha, ukitaka kujua zaidi naomba unitafute. So huyu hapa amejivika yeye ndo mwenye ujauzito huu ambao mwanadada V yuko nao. Huyu akaja akasema anasemaje? Anasema du atasa. Huyu akasema pia kwamba huyu atakuwa na kwamba huyu atakuwa wa Morris Abraham. Huyu akaja akasema hata dada mkubwa halijui hili. Akamtaja hapa Karen Simba kwamba Maimartha amejuaje huu mbea wakati hata rafiki yake wa karibu Vanessa ambaye ni Karen Karen Simba halijui hilo. Huyu akaja akasema nimecheka sana walai. Vanessa do we mkavu kweli kweli. Kwamba Vanessa yani alafu mkavu kweli kweli, ila Maimartha sasa kwamba Vanessa hii ni kali dada, umefikiwa na wewe. Huyu akaja akasema kibabaje kabisa. Huyu akaja akasema ila damai kwa sababu kwamba ndugu yako wa damu. Huyu akasema Vanessa ndugu yako wa damu huyo kumbe ni Maimartha. Huyu akasema pia kwamba yani huyu siku apate mtu amkunje. Huyu akaja akasema kwamba naomba niletee maembe, akamtagi hapa Vanessa. Huyu akaja akasema tena amkunje kisawasawa. Huyu akaja akasema pia kwamba futeni urafiki kwa sababu Vanessa kawa mnafiki, akamtagi hapa Karen Simba. Huyu anasema Vanessa za mwaya hao ndo nduguzo. Huyu akasema kwamba ndugu wa damu, anasema kwamba ndugu wa damu ipi tena jamani, ila Maimartha hana mshipa wa aibu jamani. Huyu anasema Vanessa umeamua kumjibu sio? Kwa sababu kwamba Vanessa utafika mbinguni umevimba miguu mkuu. Huyu akaja akasema Vanessa pole dadangu, jumba bovu limekuangukia, ila huyu mama. Huyu anasema kwamba Vanessa achana na walimwengu mdogo wangu, Mama Junior azana yeyote hata Aziz Ki weza naye tu, maana ni wa kwako. So watu hapo wanamwambia Vanessa kuwa azae na yeyote, hata kama ni Aziz Ki azae naye tu, kwa sababu bado hata kama ni Aziz Ki ni wa kwake. Huyu akaja sasa pia kwamba utadhani unamuombaga matumizi. Mimi amenikera. Huyu akasema kwamba Karen, hebu ngoja kwanza, vini wa kukunyima habari kweli? Huyu akaja akasema kuwa Vanessa nimecheka sana. Huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema Vanessa unajua ugombanishi. Huyu akasema pia kwamba Vanessa anahangaika kweli kweli, tena anahangaika haswa.